Ndugu mtazamaji wa Koboy TV Online, hii hapa ni Koboy TV Online, na kama hujasubscribe, please tunakuomba subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kwa haraka. Siku kama leo tupo hapa eneo la tukio ama tupo hapa msibani, msiba tulioacha na mzee wetu aliyefahamika kwa jina la Mzee Mwamba Juma, mkaaji wa state ya Ohio Columbus. Ya, na siku kama leo kitu kilichotuleta hapa haswa sisi kama Koboy TV Online tumekuja kuwasiliana na viongozi vya Wabondo wapo kwetu nyumbani Ohio Columbus kutujuza vinavyoendelea msiba na ratiba za mazishi na mambo kaza wa kaza. Zidi kuwa nasi mwanzo mwisho. Ya, mzee mambo ni aje?
Salama.
Ya, uzima wapo lakini.
Ndio, shukuru Mungu.
Ya, kwanza mbele watu kwa tutangulize pole na msiba, ila kwa sio kufahamu wangetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asukulu Mlechi Rafael, ndio majina langu.
Ya, kwa majina unaitwa Asukulu Mlechi Rafael. Ya, siku kama leo hapa tumekuja hapa msibani sisi kama Koboy TV kuja kuchukua kuja kujuza watazamaji wanaofuatilia muda huu taarifa kaza wa kaza. Vipi kwanza msiba kama na ulikukuta ulikuwa sehemu gani ama maeneo gani?
Msiba umetokea hapa nyumbani na kwa hii address hivi, nyumba mlango wa pili pale ni kwa mzee mwenye anaitwa Mwamba Juma, ndio jina lake.
Mzee Mwamba Juma, ya.
Ndio tuko nyumbani kwake, ndio kumetokea msiba, na yeye mzee ndio marehemu.
Ya, na hivi tungetamani kujua kitu kilichompelekea mauti kumkuta, labda unaweza kuwa unajua moja mbili tatu, unaweza kutujuza. Maana watu wengi wanajiuliza, yani tuseme imetokea ghafla tu, watu wengi hawaamini amini. Wangetamani kujua chimbuko iliyomuua ama chimbuko iliyopelekea mauti kumkuta, tungetamani kujua.
Asante. Mzee wetu Juma Mwamba kwa sasa ni marehemu. Mzee alikuwa nyumbani mwake, akajisikia homa, hii homa yenye inazuka siku hizi. Basi alifaa kuingia kwenye mfuke, akasikia ile joto mingi sana, akaambia wajukuu wake alikuwa nao sehemu moja, akamwambia unitoe kwenye mvuke. Hiyo walivyofungua ile shuka, kweli mzee aliregea sana na akaanguka chini. Alivyoanguka chini, wakaita ambulance. Ambulance walifanya kazi yao ya uganga ya unesi, kwanza kumtibu nani mtu hapa nyumbani, kama wanaweza kurudisha roho, havikuwezekana, ikabidi wapeleke mzee kule hospitali. Basi hospitali kule mzee amekaa siku 3.
Siku tatu.
Siku ya tatu ndo manesi akasema hapana, mzee amepotea, tupotea naye, kwa hiyo tunataka kupeleka maiti mochwari. Hivyo ndio jinsi mzee aliumwa, yaani tuseme ni kuumwa, tuseme ni kifo cha ghafla, kwa sababu alikuwa mzima.
Cha ghafla, ya, yani.
Baada tu kuingia tu kwenye mfuke hivyo tu, na akajisikia hiyo joto sana, na akasema hapana, ajisikia hali mbaya, kizunguzungu. Basi na mzee akaamka ghafla, na ndio hivyo akampeleka hospitali. Basi wataalamu wa mili yetu walisema hatupo naye, tayari ameshatuacha. Ndio hivyo.
Tayari ameshatuacha. Ya, hapo umeongelea kuhusu alikuwa kwenye mfuke. Sasa kitu kilichopelekea kuingia katika mfuke, alikuwa anajisikia homa kaza wa kaza ama vipi?
Ndio, mzee alikuwa anajisikia malaria. Na malaria kama vile mila yetu sisi, hata utumie dawa lazima ingie kwenye mfuke. Mfuke jua unasaidia sana. Sasa mzee aliingia kwenye mfuke na basi hayo yakamtokea.
Mfuke.
Ndio hivyo, alikuwa asikia malaria kabisa.
Ya, huenda kwa wale wasiojua maana ya mfuke, mfuke tuseme kwa lugha nyumbani, tuseme inaitwa lubila, lubila.
Ya, lubila mkibembe, lubila.
Ya, inaitwa lubila.
Mkiswahili ndo mfuke.
Kiswahili ndo mfuke. Ya, vipi kwanza tungetamani kujua kuhusu tuseme ratiba ya mazishi ama bado haijapangwa?
Ratiba ya maziko leo ndo kutakuwa kikao na saa 10 jioni watu watakutana ili kwa kupanga ratiba na kwa sababu kwa kufanya michango ili kwa kumsindikiza mzee wetu. Lakini kwa taarifa kwanza wanasema tarehe 15 ndio tutaenda kuhifadhi mwili wa marehemu kule Malaloni.
Wa marehemu.
Lakini wengine wanasema hapana, kunaweza kuwezekano wa tariki kubadilika. Kwa hiyo kuna watu wenye wameenda hospitali, tuseme hospital ndio inaunganisha hiyo sehemu ilikuwa mochwari, ndio watatuambia tariki kadha wa kadha. Lakini sisi tunasema tarehe 15 itakuwa Jumamosi. Lakini kulingana kwenye wamehifadhi mwili wa mtu kule, wakisema itakuwa tarehe 16 basi tarehe, lakini naamini leo ndo tutatoa majibu kamili jioni, kwa sababu mtu ameenda hospitali na utatukuta kwenye kikao.
Kamili.
Ndio hivyo.
Oho, so na ile ingesakata mnalipangaje nyinyi kama viongozi wapo kwetu Ohio Columbus? Kwa sababu tuseme state za mingi kuna uwezekano wameshanunua makaburi yao. Vipi nyinyi wengine mnapangaje swala kama na hilo la kununua makaburi yenu ama kununua ile eneo lenu?
Okay, hiyo hoja ipo.
Hiyo hoja ipo kwenye vikao na najua itaongelewa leo, hiyo mada itakuwepo kwa sababu kununua eneo ni sehemu nzuri sana, kwa sababu wengine wenzetu wako na zao eneo wala hawatoi pesa nyingi.
Yeah.
Kwa sababu sisi hatuna eneo, ndio maana watu wanatoa pesa nyingi sana. Kama vile mzee hapa ametuacha, tumejitahidi kuongea na wale wenye ile eneo angalau watupe nafasi ili tumzike pembeni na mke wake, juu mke wake tayari ameshatuacha, ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ingilikuwa ile eneo ni ya kwetu, hatungeomba pesa mingi, lakini kwa sababu eneo sio ya kwetu, yaani tuambiliwa tunaweza kuongeza zingine pesa ili tupate nafasi wa kumzika pembeni na mke wake. Ndio hilo. Lakini hilo sakata lipo la viongozi na pia si viongozi kwenye state ili tupate nafasi yetu.
So na hivi tungetamani kujua kuwa mumeomba shilingi ngapi kule kwa kumlaza marehemu?
Kule kusema ukweli mimi sijajua kiwango cha pesa, lakini tutajua sasa leo kwa sababu kuna viongozi wa siri na state, na viongozi wa siri watatuambia leo kama walisema nini kule sehemu ya kuzika au na mochwari wanaona. Leo kwenye kikao ndio tutaenda kupata taarifa yote rasmi.
Ila tungetamani kujua kwa kawaida huwa wanazikana kwa shilingi ngapi ama mnatoa shilingi ngapi ili kumlaza marehemu mahali anapostahili kulazwa?
Kwa kawaida tuseme kila mochwari na bei yake pamoja na malaloni, ile sehemu ya kwenda kuhifadhi mwili tuseme kaburini ndio malaloni. Mara nyingi sana kwa sababu kama hapa kwetu tumesha kuzika mtu mmoja tu kwa sisi Wabembe, lakini kwa upande wa Wakongomani tumeshawahi kuzika karibu watu 4, lakini najua tuliwahi kugharimu 14,000.
14,000 kulaza mwili wa marehemu.
14,000. Kwanza malaloni na pale mochwari ni 14,000 pamoja na sanduku yote hivyo, pamoja na hela ya sale na ile ya kula kulisha wageni iligharimu 14,000
14,000.
za dola. Ndio
Ya watazamaji mnaotufuatilia muda huu, hii hapa ni Koboy TV na tupo sehemu ya tukio kama nilivyowajuza hapo awali. Tumekuja kuulizia baadhi ya maswali kadhaa kuhusiana na viongozi wa Wabondo hapo kwetu nyumbani wa Ohio Columbus. Na nadhani mmemsikia alivyoongea na amesema kwa majina anaitwa umesema Asukolo?
Asukolo Mleche Rafael ndio majina yangu.
Ya, majina yake anaitwa Asukolo Mlechi Rafael. Ya, hivi tungetamani kujua mzee alikuwa mtu wa namna gani?
Mzee kweli kusema kweli, kuna kipindi nilikuwa nashiriki naye na kingine kipindi sikuwa nashiriki naye, lakini kipindi mimi nimeshiriki naye cha kwanza kwanza upande wa state tulikuwa naye, njoo alikuwa mshauri wetu, na kuna ziara tulifanya kwenye masiri yetu ya Ohio, tulikuwa tunatembea na mzee na alikuwa mshauri bora. Hata pia kwa si viongozi alikuwa akitushauria, mtu anapaswa kuongoza hivi, mtu anapaswa kutumika hivi. Kwa hiyo ni kusema alikuwa ni mzee bora sana, tusiseme kwa sababu ametuacha.
Ya.
Mimi kama mtu ni mbaya nitasema au kweli ametuacha, lakini tabia yake ilikuwa hivi. Lakini kwa huyu mzee tumepoteza kiungo kabisa. Alikuwa mzee kabisa, yani sijui mshauri hata kwenye ndoa zetu, hata kwa sisi vijana, hata kwa wazee wenzake alikuwa mshauri, alikuwa mtu mzuri sana, kitu tumepoteza kabisa kwa kifo cha mzee.
Ya, hivi wewe kama wewe utamkumbuka mzee kwa lipi haswa?
Mimi kwa nitamkumbuka mzee hasa sana, kitu nitamkumbuka mzee ni kuhusu swala la ili la Wabondo kulitokea mzozo hapa Columbus. Basi kuna kipindi kimoja nyumbani kwake kulikuwa kunafanyiwa vikao, lakini aliniita akaniomba msamaha. Hilo nitamkumbuka sana kwa sababu sijawahi kuona mzee wa miaka kama ya kwake kuniita mimi nyumbani kwake na kuniweka chini kuniambia unisamee, nilikosea kwa mambo yenye tulikutendea hapa nyumbani kwetu.
Ya.
Ndo mzee wa kwanza toka nizaliwe. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa hayo kabisa. Na baada ya hapo tulishirikiana mzee vizuri sana na akaanza kuniambia kuhusu kuishi jinsi tunavyoishi hapa. Sisi Wabondo tunaishi katika mazingira sio kuwa mazuri, kutokuwa na upendo, yani kutokuwa na ule mshikamano.
Ya.
Tuna mshikamano kwenye macho lakini rohoni hatupendani, unafiki.
Unafiki mtupu ya.
Hiyo ndo nitamkumbukia mzee kabisa.
Ya watazamaji mnaotufuatilia muda huu, hii hapa ni Koboy TV ya. Na kiongozi Asukolo ameongea kuwa mzee alikuwa mtu wa, yani tuseme alikuwa mtu anayefaa sana katika hii jamii ama katika state, maana alikuwa kama mshauri vile yani. Na chengine kitu ama tuseme watazamaji wangetamani kujua kuhusu ratiba mazishi kwa sababu tunataka funga funga, naona uko busy nini.
Ndio.
Ya.
Oh, okay, ni kusema ratiba kabisa ya maziko rasmi itakuwa kesho, ndo tutatoa mpango rasmi kwa sababu leo tunaenda kwenye kikao saa 10 kamili, tunaingia kwenye kikao leo, kesho jioni au kesho asubuhi au saa zote tutaenda kutoa hiyo ratiba kamili kabisa, na tutaipeperusha Amerika mzima, kwenye emusi, kwenye state, kwenye masiri, hiyo itaenda taarifa itatembea kabisa.
Na vipi, tungetamani kujua ama tuseme tungetamani kuambia watazamaji wetu kufikia muda huu kuhusiana na ratiba ya mazishi ama tuseme kuhusiana na msiba ule uliotukuta hapo kwetu nyumbani. Kuambia kitu chochote kile yani.
Okay, naweza kuambia tu karibuni sana. Kuna mesali moja inasema mwenzako akipata msiba usiende shambani. Hiyo mesali ipo katika mila yetu. Tunakaribisha wote, seti zote, siri zote, waje watuomboleze pamoja nasi hadi mpaka hizo tariki zitaenda kuhifadhi mwili wa marehemu. Kwa hiyo tunasema karibuni sana. Sisi hatuna nguvu ya kumsindikiza mzee bila watu wengine. Wanasemaka watu wakishakuwa wengi na ndio nguvu kuwa nyingi.
Nyingi ya.
Karibuni kwenye misaada, kwenye nini, hata kwenye kuja kukaa ni vizuri sana. Naamini sisi tuna hiyo roho sisi Wakongomani, hasa hususan Wabembe, kusafiri state mbali mbali, hata kupanda ndege wapi kwa sababu ya kitu msiba. Kwa hiyo naweza kusema karibuni sana, tuomboleze pamoja na kuomboleza watoto wenye marehemu ameacha pamoja na wajukuu. Hilo ndio mimi naweza kusema.
Sawa, sisi kama Koboy TV tuseme shukurani kwa muda wako uliotupatia, na pia watazamaji mliotufuatilia hapa hapa, tulikuwa na kiongozi wa wewe ndio district wa Wayo ama vipi?
Asante. Ohio, mimi ndio the state makamu wa Ohio, niko the state.
Ya, tulikuwa na district wa Wayo, tulitaka kujua moja mbili tatu kutoka kwake, na ndio haya ametujuza hapa kuhusiana na ratiba ya mazishi na kuhusiana na kitu kilichopelekea mtu kumkuta mzee wetu aliyetuachia leo hii ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Mwamba Juma. Ulikuwa nami hapa Parboy Mapesa na nyuma kamera yetu yupo Godari. Bye bye.